Waziri Maghembe, huyu ni waziri wa masuala ya utalii. Ndio tunaanza na taarifa yake ambako viongozi wa makundi mbalimbali ya kijamii kutoka Loliondo wilaya Ngorongoro wameiomba serikali kusitisha mara moja zoezi linaloendelea la kuwaondoa mpaka itakapotoka ripoti ya tume iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kushughulikia mgogoro uliopo kijijini humo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamesema operesheni inayofanywa hivi sasa katika maeneo hayo ni dhahiri inawahukumu kabla ya uamuzi wa ripoti kufahamika. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Mwanzoni mwa mwezi huu wananchi wa tarafa ya Loliondo walianza kuondolewa kwa kuchomewa nyumba zao ikidaiwa wapo kwenye eneo la mwekezaji OBC. Eneo hilo lipo kwenye mgogoro yapata miaka 26 sasa, ambapo inamlazimu waziri mkuu mapema mwaka huu kuunda kamati kutafuta suluhu, jambo linalowafanya wakazi wa Loliondo kuhoji ilipo ripoti hiyo.
Kuna kamati ambayo iliundwa na waziri mkuu ikapeleka ripoti kwa waziri mkuu kwamba tunaomba ili swala liingiliwe kati, waziri mkuu atoe ripoti yake, kwa sababu hatujapewa ripoti. Wakati tunasubiri sisi ripoti, uchomaji wa makazi ndio unaanza, unaongozwa na DC wa wilaya Rashid Faume Taka. Na tunaomba pia Wizara ya Maliasili isitumie hisia za uhifadhi kwenye jambo hili. Ni bora tu kwamba watoke frontline kwamba tunatetea mwekezaji na sio tunatetea uhifadhi.
Yaani tunaiomba serikali iache biashara ya kumthamini mwekezaji na kuwanyanyasa Watanzania, kwa sababu ile eneo ni eneo ya vijiji na imesajiliwa. Ni aibu mtoto wa Kitanzania akiwa mkimbizi kwa ajili ya mwekezaji kutoka Dubai. Kingine ninachosisitiza, tunamuomba huyu waziri wa Maliasili na Utalii Jumanne Maghembe aache propaganda zake za kisiasa za kusema watu walioko katika eneo ile ni Wakenya. Sisi sio Wakenya, sisi ni Watanzania na tuko kihalali. Ripoti ya Marmo ya 93 ilisemekana kampuni ya OBC ni kampuni ya kutoa rushwa. Kwa sababu sisi wananchi hatuna hela na kampuni ile ina hela, inaonekana waziri wa Maliasili na Utalii ile ni mtaji wake. Kinachonishangaza maana ya uhifadhi. Wahifadhi ni watu ambao wanahifadhi wanyama na mazingira, lakini mwekezaji ule wa OBC yeye ni wa kuwinda. Sasa pale wanatuchanganya, ina maana wahifadhi wameingia kwenye uwindaji.
Naomba kilio chetu kifike kwa wakuu wetu wa nchi, wasikie kwamba tunanyanyaswa, tunateswa na ardhi tunayenyang'anywa ambayo inasemekana kwamba ni ardhi ya pori tengefu, sio, ni ardhi ya vijiji iliyosajiliwa kisheria na inafika kabisa vijiji katika usajili wa vijiji, hekta za vijiji zinafika kabisa mpaka zinakuta kwenye hifadhi ya taifa. Kwa hiyo tunaishi katika ardhi ya vijiji, hatuishi katika hifadhi ya taifa.
Wanadai mpaka sasa zaidi ya wananchi 22,000 katika kaya 5870 wameshaondolewa kwenye vijiji 14 ambavyo vinadaiwa vimesajiliwa kisheria, huku maboma takriban 587 katika kata saba za tarafa ya Loliondo yameteketezwa kwa moto. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na kufuatia tuhuma hizo nimezungumza na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ambaye amekana kuhusishwa kimaslahi katika mgogoro wa Loliondo na kuwahamisha wananchi katika eneo hilo, huku akisisitiza ni kwa mujibu wa sheria zoezi hilo linaendelea na hakuna ukiukwaji au uonevu wowote dhidi ya wananchi.
Labda nikuonyeshe kwamba eneo lenyewe linalosemwa la Loliondo ndio hili hapa.
Sasa Ndio.
Ha? Hili ndio pori tengefu la Loliondo. Upande huu ni nchi ya Kenya. Upande huu ni hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na huku ni hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Upande wa mashariki ya hili pori kwa mpaka huu, huku ni pori tengefu la ziwa Natron. Sasa eneo ambalo linasemwa ni hili lote na lina eneo la kilomita za mraba 4,000 au hekta 400,000. Kwa hiyo kutoka mwaka 1995 serikali imetuma Makundi ya wataalam, vikosi vya wanasayansi vitano vifanye utafiti, viishauri serikali. Hili pori tengefu tulifanyeje? Wamesema eneo hili ambalo ni asilimia 37.5 libaki kama pori tengefu chini ya sheria ile namba 5 ya mwaka 2009, na hili eneo hili kubwa hili libaki kama lirudishwe kwa wananchi kama eneo la wananchi kulima, kuchunga, kujenga na kufanya shughuli zao.
Sasa hawa wafugaji ambao wanachomewa nyumba zao kwa hivi sasa au wanaondolewa wako katika eneo gani? Hili ama huku?
Hapa wanataka kukaa hapa. Hawataki, sio kwamba hawataki eneo hili, wanataka yote. Na wanavyojenga wanajenga mpakani hapa na Serengeti. Usiku ng'ombe zao zote zinachunga ndani ya Serengeti, na katika siku zingine wanakwenda mpaka kilomita 40 ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Nakumbuka mliwahi kuwaondoa kwa kipindi fulani mkawasogeza. Kwa hivyo sasa hivi ambapo wapo ni eneo ambalo bado pia ni hili hili ambalo unalizungumzia.
Ndio hilo hilo.
Tuwekee hili wazi kwa sababu na yenyewe linahusishwa sana kwenye mgogoro. Unaweza ukakaa tukamalizia kidogo. Wanamtaja mwekezaji ambaye si asili ya Kitanzania kwamba ndiye mwenye maslahi mapana sana na ile eneo. Una ukweli kiasi gani?
Unajua katika pori zima hili tengefu la Loliondo mwaka 1992 mfanya biashara wa Kiarabu anaitwa OBC alipewa eneo lote. Wacha sio hii eneo dogo hili wanalosema. Alipewa eneo lote la Loliondo Game Controlled Area la kilomita za mraba 4000. Sasa tumesema hizo kilomita za mraba 4000 hawezi kuwinda hapo kwenye eneo lote. Eneo la kilomita za mraba 2500 zitatumiwa na wananchi. Hakuna mwekezaji, hakuna mwananchi, hakuna mtu mwingine ataruhusiwa kufanya huko. Kama litatolewa eneo la kuwinda, kupiga picha, litatolewa katika eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya kuwa bafa ya Serengeti.
Kuna ripoti ya waziri mkuu bado iko hewani, wananchi wanasema hawajaipata. Kwa nini waondolewe kabla ya ile ripoti ya waziri mkuu?
Uharibifu unaofanywa kwenye hifadhi ya taifa ya Serengeti na hiyo mifugo kwa makumi ya maelfu ambayo yuko katika eneo hiyo, tukingoja zaidi ya sasa hatutakuwa na Serengeti. Kwa hiyo lazima waondolewe. Ripoti ikija tutaadjust.
Japo pia wanalalamika kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kuna mama tarehe 29 mwezi wa 8 alikuwa mjamzito akapigwa risasi akajifungua kabla ya wakati. Sijui kama huo ukiukwaji wa haki za binadamu mnauona.
Nataka nikuambie, hakuna paka, hakuna mbwa, hakuna kondoo, hakuna ng'ombe, hakuna mtu yeyote aliyeumia au kuumizwa katika operation hii.
Asante sana.
Hakuna hata mmoja. Yote hayo rongo mtupu.